Mambo mabaya ambayo ilikujia katika maisha yako, mambo mbaya kutoka familia yenu, hiyo mambo inaweza kukufunga. Yesu aliingia katika hii ziwa la Genesareti na akakuta pale kuna watu wanaosha nyavu zao. Hawa watu kazi yao ilikuwa ni kuvua samaki, wamevua usiku wote na hawajashika kitu. Wacha nikuonyeshe vile Mungu anabadilisha seasons. Kunaweza kuja season ngumu kabisa, lakini Mungu pia akaleta season nyingine ambayo ni ya kubarikiwa. Nilikuwa naangalia vizuri juzi, kulikuwa kumekauka sana, na nikaanza kuhurumia mahindi ile iko kwa shamba. Nikaanza kushindwa sasa, hii kukiendelea hivi wakulima watavuna nini sasa? Alafu usiku tu moja kukabadilika tu mara moja, na mvua ikanyesha, na ikanyesha tena. Jana imenyesha mpaka saa 8 mchana. Sasa kunakaa aje? Kumebadilika. Mambo kwa ground iko aje? Imebadilika. Haleluya. Ni nani amebadilisha? Kama anaweza kuleta mvua wakati kumekuwa na joto, vumbi, kiangazi, na mara moja mambo ina change. Hata nawe maisha yako inaweza tembelewa na ukabadilishiwa maisha. Kubaliana na mimi, Yesu atubadilishie maisha. Haleluya. Na mjue tumekuja biashara serious. Bwana asifiwe sana. Hii maneno ninaongea hapa ni uhai. Ukiichukua na uiamini, kwa maana ni maneno ya Mungu, utaenda mbali. Utaenda mbali. Wanditi, utaenda mbali. Utabarikiwa ukipokea maneno na ukubaliane nayo. Maisha yako haitabakia vile iko. Wacha niwapatie ushuhuda wa last year. Tutarudi tu hapo. Kuna siku nimeongozwa kuhubiria watu waamini Mungu hata milango ya kwenda nje ifunguke. Last year, mwaka wa 2023, ilikuwa ibada ya pili. Na kukaja dada mmoja alikuja kwa hiyo ibada, lakini alichelewa. Alikuta nimesonga songa kidogo. Na akaanza kusikiza mambo ile ninahubiri, na kulikuwa na shida imempata njiani. So alikuwa amekorogeka, hakuwa na amani. Akaanza kusikiliza hii mahubiri ya Pastor Muli. Akashindwa, Pastor Muli anahubiri vitu gani? Hii mambo ya kwenda ng'ambo mimi sina haja, si atuletee ujumbe mwingine. So akawa ana resist, akawa anakatana na lile neno. But vile tu anakatana ndivyo ninasukuma. Ninasukuma kabisa. Roho wa Mungu ananiambia sukuma. Ninasukuma. Nasema hata ule hana passport achukue. Mpaka akafika mahali akakuta, amehubiri sana, wacha sasa nisikilize. Akaanza kusikiliza. Na akaanza kufikiria, mimi niende ng'ambo. Mimi niende ng'ambo, niende kufanya nini? Sasa anajiongelesha. Akaanza kufikiria na akaanza kusema, hii Pastor Muli anahubiri. Na kuna wakati kazini kulitokea nafasi ya kwenda ng'ambo na nikakataa kuapply, sababu sitaki kwenda. Akasema, si niende niangalie kama hiyo nafasi bado iko. So kutoka pale, kitu ya kwanza alichukua passport. Kitu ya pili akaenda ilikuwa ya kwenda nchi ya Ulaya. Akasema, hata wasiponiita si ni sawa, mimi sina, haitanisumbua sana. Sasa kile kilimshangaza, alitoa haraka sana. Akaanza kushindwa. Aya, kwani hii kitu iko serious? Kwani hii kitu inaenda kufanyika? Aya, muda si muda kila kitu imetengenezeka. Akaenda Ulaya. Akakula vitu ya Ulaya. Akabarikiwa. Na alipokuwa akirudi ndio alikuwa anasema, na inakaa vitu ile inahubiriwa hapa ni ya ukweli. Kwa sababu kile kilifanyika ilikaa kama ndoto kubwa.